Wakati H Baba ameendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii na kumzungumzia Diamond Platnumz na kuonyesha kabisa kwamba ameamua kuhamia upande wa pili, watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu sababu ni zipi ambazo zimemfanya H Baba akimbilie upande wa pili. And of course Konde Gang na wasemaji wengi wa Konde Gang walikuwa wamekaa kimya na hawajasema chochote, na tunafahamu kwamba leo Harmonize ameweza kuachia ngoma yake ya remix ya Umoyo, kwa hiyo mambo ni mengi sana. So H Baba ameendelea kutrend huko, lakini bwana, kama tunavyomfahamu msemaji DC ambaye mwenyewe anajiita kipenzi cha mama Mwijaku ameamua kulichukua jukumu la kumjibu H Baba kwa kile ambacho kinaendelea, lakini pia amemshauri Harmonize kufanya hili kuhusiana na hiki ambacho anakifanya H Baba. Tunafahamu kwamba H Baba alikuwa ni msemaji mzuri sana wa Harmonize na amemsemea mambo mengi sana na kuponda upande wa pili, lakini ghafla binevu tunamuona amehamia upande wa pili na anazungumza kuhusiana na Diamond na anaposti vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na Diamond Platnumz, na hilo likawa linawashangaza watu wengi sana, wanatamani kufahamu sababu ni zipi ambazo zinamfanya H Baba ahamie upande wa pili. And of course nafahamu pia we pia unatamani kufahamu sababu ni zipi kupitia hapa Bongo Touch. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia kutufollow sasa kwenye mitandao yetu ya kijamii. Sasa bwana Mwijaku kavaa buti za Harmonize na akaamua kuingia mzigoni. Kama tunavyofahamu huwa hakai kimya kabisa kila jambo linapotokea, kipenzi cha mama mwenyewe ambavyo anajiita. Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumpa kijembe kingine kizito sana H Baba msukuma mmoja hivi, amemuita chawa msukuma mmoja hivi. Acha nikupitishe kwenye haya maelezo marefu ambayo ameweza kuyaandika Mwijaku kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina ya Diamond Platnumz, H Baba pamoja na Harmonize, kwa sababu sasa hivi inaonekana team WCB wameshamalizana kabisa na H Baba. Msukuma kutoka Mwanza ameamua kusaini team WCB. Hatufahamu na watu wengi wanatamani kufahamu sababu ni nini. Sasa sikiliza hapa alichokisema Mwijaku. Mwijaku kaposti picha ya Harmonize and then akasema kwamba Harmonize, tambua kuwa asiyeweza kuumba hawezi kuumbua. Mwenyezi Mungu pekee ndiyo mwenye kazi ya kutoa kasoro na kuumba sababu, na kuumbua sababu ni Mungu wa haki. I'm sorry, naweza nikarudia hapa. Anasema kwamba asiyeweza kuumba hawezi kuumbua. Mwenyezi Mungu pekee ndiyo mwenye kazi ya kutoa kasoro na kuumbua, sababu ni Mungu wa haki. Wewe piga kazi, hashtag Konde. Akaendelea kusema sina haki wala mamlaka ya kumtoa kasoro H Baba juu ya Harmonize, sababu najua madhara walioyapata marafiki wa Nabii Ayubu kipindi cha majaribu yake. Na wazungumzia marafiki hawa Elifazi Mtemani, Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi. Wanadamu tunakuwa wepesi kusahau na kuhukumu kuliko Mungu, lakini maandiko yanatupa nuru na hekima ya kuacha kazi ya kumshusha mtu na kusema wanadamu, sababu Mungu pekee ndio huinua na kuwashusha wanadamu, na si sababu ya chawa mmoja wa Kisukuma. Chawa mmoja wa Kisukuma. Nafikiri tuko sawa hapo. Anasema tanuru hupima kazi ya mfanyakazi, ndivyo pia mazungumzo yanayopima mtu yanavyopima mtu. Matunda kuonyesha mti ulivyotunzwa, vivyo hivyo maneno ya mtu humjulisha alivyo. Soma mstari huu kwa herufi kubwa na kwa tafakuri. Timotheo 3 mstari wa 2. Anaendelea kusema kwamba Biblia ya Queen, Biblia hashtag au Korani ina kila kitu na kila kitu kipo kwenye Korani au Biblia. Ukiweza kutafsiri maana ya mafundisho yaliyo kwenye Korani au Biblia utajua kweli na kweli itakuwa huru. Utamwogopa Mungu pekee na kujiandaa na kifo. Haya ni maneno ambayo ameweza kuyaongea Mwijaku kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina ya H Baba. And of course tunafahamu kwamba mambo ambayo yanaendelea kwa sasa ni kwamba H Baba bwana kaamua kabisa kumwunfollow Harmonize, na nilikusogezea hiyo story jana. And of course ni kitu ambacho huenda tunaweza tukasema kwamba Kina unamna namna, kina mambo mengi sana, lakini pia kaamua kuwa na posti staff zote za WCB. Tumemwona ni kama anaomba mwaliko tena wa siku ya tarehe 14, siku ya Zuchu, ili aweze kutokea Mlimani City, umeelewa. Na leo tena ameweza kuposti vitu vingi sana ambavyo vinamuonyesha Diamond Platnumz kuhusiana na kile ambacho anakiona yeye kiko sahihi, umejua. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo ameweza kuendelea kuyafanya Mwijaku kuonyesha kwamba yuko upande wa pili. So tulitegemea labda kumuona Harmonize ana react au anafanya kitu chochote, ila tunahisi sasa kupitia Mwijaku hili linaweza likawa jibu tosha kwa H Baba kwa haya ambayo anayafanya. Lakini unakumbuka kipindi ambacho Harmonize anatoa ile attitude, H Baba alisema kwamba Harmonize ndio msanii pekee ambaye ameheshimu na ameiona thamani yangu, ndio maana akaniweka kwenye attitude. So ni moja kati ya jambo ambalo sasa hivi mashabiki linawashangaza sana. So watu wanahisi ni njaa ndo ambazo zinamfanya H Baba aweze kuhamia upande wa pili ghafla binivu kiasi hiko. Hakuna kitu gani hapa ambacho kinaendelea? Haya ni maneno ya Mwijaku, and of course baada ya Mwijaku kuweza kuandika hiki ambacho amekiandika, comments zimekuwa ni nyingi sana na watu wengi sana wamemsema vibaya H Baba, msukuma mmoja hivi chawa, kulingana na kauli ambayo ameweza kuisema Mwijaku. Unahisi ni kwa nini watu wengi sana wanakuwa wanajaribu kumshusha kutokana na kauli ya Mwijaku? Mwijaku anaonekana ameghadhabika sana, na kuna watu ambao inaonekana wanatumika kumshusha Harmonize, na inaonekana pia kuna watu ambao wanatumwa ili kuweza kupoteza kile ambacho anakifanya Makonde kutoka Mtwara. Mambo ni mengi sana ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini walaka huu ambao ameweza kuuandika Mwijaku una tafsiri kubwa sana kwa kile ambacho pia watu wengi walikuwa wanatamani kukifahamu. Inaweza ikawa ni sababu ya pesa, inaweza ikawa ni sababu ya kushawishiwa, au inaweza ikawa ni sababu ya platform na vitu kama hivyo ambavyo vinamfanya H Baba aweze kukimbilia upande wa pili. Swala tu la kumunifollow Harmonize na kumfollow Diamond Platnumz linaonyesha wazi huo ni uchawa, na wengi walikuwa wanahisi labda anataka kuwa kama ambacho anakifanya Mwijaku, kwa sababu Mwijaku bwana ameweza kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini pia ameweza kufanya kazi na Alikiba na ameweza kufanya kazi na Harmonize. So kwa hiki ambacho anakifanya H Baba, labda na yeye anatamani kufanya kazi na watu wote hawa ambao ameshafanya nao Mwijaku, yani anataka kuuboresha vizuri uchawa wake na usemaji wake, kwa sababu wenyewe pia wanajuana ni machawa na ndio maana wanaitana machawa. So ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana, na tafsiri ya hili linamaanisha kwamba H Baba ni team WCB. So ni jambo ambalo limekuwa kubwa sana, and of course nafikiri linaweza likakufaa zaidi kwa wewe ambaye ni team Konde Gang. Unaweza ukaenjoy kupitia hiko ambacho ameweza kusema Mwijaku, lakini pia endelea kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Unaweza kutupata kwa jina moja tu la Bongo Touch.